You so much, business reporter Brenda Kerubo, talking to us from a city center studio. Now, let us move to Eldoret town and join our reporter Elvis Kosgei on what is happening in terms of purchase of maize by the National Cereals and Produce Board. Elvis, bring us to speed with what's happening there.
Good morning, Brenda. Currently, you are at the NCPB depot in Uasin Gishu County. Currently, you can see long queues of lorries, tractors, and pickups. Of course, farmers here are frustrated, and they now want the Ministry of Agriculture to fast track at least the payment for the maize deliveries made to the NCPB. Lakini labda niongee tu na baadhi ya wakulima. Tunaona kwamba kuna malori na kuna mapickup ambazo zimekuwa hapa. Je, haya mambo yote yamesababishwa na nini? Mbona tunaona kwamba laini haisongi?
Mi sikui na maneno mingi sana. Mi kazi yangu ni kuangalia laini vile iko, lakini kuna mwenye atasimamia mimi ni huyu. Sasa mimi ni dereva. Sasa wacha huyu akuja aongee kidogo.
Aya, mzee, karibia kidogo, tuambie wanakuita nani?
Naitwa Abraham Rono.
Ndio. Abraham, umekaa hapa kwa siku ngapi na naona laini inasonga kwa mwendo ambao si wa kasi?
Nimekaa hapa siku 6. Naona laini inaenda polepole. Tumejaribu kuombaomba hii isiti iende haraka haraka, lakini haijawezekana. Yeah. So tunaomba serikali atusaidie hii mahindi iende kwa haraka because tumekaa hapa, expenses inaenda juu and we are still staying in the line for long. Yeah.
Je, kwa wale labda wamedeliver mahindi yao, umesikia kwamba kuna wale wamelipwa?
Naona anasema dalili ni wiki hii watakuwa wanapata malipo, lakini ingawaje saa hii hatujasikia vile kama wameshika pesa.
Ukilinganisha hii miaka na ile miaka ambayo imekuwa ikipita, mambo ya laini taratibu zilikuwa namna gani? Maanake naambiwa mara hii mtu anapatiana gunia 400 peke yake.
Naona laini si mbaya because this time round there is no wale wanakatakata laini. Naona laini tunafuata utaratibu ya vile wameandika. Ukishaandikwa kwa laini unafuata tu vile vile. Yeah.
So tatizo lako tu ni kwamba liendelee kusonga kwa kasi.
Langu ni naenda polepole. Yeah.
Haya, wacha nioji mkulima mwingine hapa, wanakuita nani? Umeleta mahindi kiasi gani?
Kwa majina naitwa Christopher Cheruiyot, natoka eneo la Moiben. Hapa imekuwa congested sana. Kama serikali wangefungua buying centers iwe mingi ingekuwa patani. Sasa tunaomba serikali wafungue buying centers pande wa Moiben, Siwa hata Karona ingekuwa patani.
Ndio.
Tumekaa hapa kwa muda sana.
Labda umeleta mahindi kiasi gani?
Gunia 400.
Na hiyo ndio maximum wamesema?
Maximum.
Ndio.
Wamesema maximum ni hiyo, lakini bado tuko na mahindi mingi, sijui itaelekeza wapi. Tunaomba serikali hiyo hata gunia 800.
Kando na kupeleka mahindi, tumeona wengine kwamba kumekuwa na matatizo ya mbolea. Je, wamepatia mwafaka? Manake serikali ilikuwa imesema mwaka huu labda huenda subsidized fertilizer isiwepo.
Hapo sasa serikali imekuwa ngumu, sababu hatutapata fertilizer. Tutaweza nunua kwa shilingi 4,500 kwa wasungu, hiyo itakuwa ngumu. Wakitusaidia watuletee itakuwa sawa.
Okay, neno lako la mwisho kwa serikali?
Tunaomba tu wafungue buying centers.
Haya, wacha ni oji huyu wa mwisho, karibia tu mzee, usiogope, usiogope, tuambie majina yako, wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Mesha Kirwa.
Ndio, Mesha, kumekuja hapa kwa siku gani?
Hapa nimekaa kama almost one week.
Angalia huko kidogo.
Na tumechelewa hapa sana. Lori yangu ni hii hapa. Hiyo lori iko na deni. Na mwenyewe sasa anaongojea lori. Bank nayo wanaongojea. Tunaomba waharakishe laini. Yes.
Mambo ya mbolea wamewambia namna gani?
Sasa mbolea hata hatujui kama tutaweza panda mahindi hii mwaka. Juu hatujui, hatujajua kabisa hapo.
Okay. Haya, kijana wanakuita nani? Naona kijana ama ni mzee?
Kwa majina naitwa Jonathan Kipchumba.
Ndio.
Natoka kaunti ya Uasin Gishu.
Yes.
Chebororwa. Mimi nimekaa laini wiki 3 sasa. Na sioni matumaini ya kunidungia mahindi na sioni matumaini ya mbolea. Sijui kama serikali wataweza kutusaidia kutupea mbolea.
Je, mmejaribu kuzungumza na Cereal? Nimeona kwamba kuna baadhi ya watu wanakuja wanajaribu kuangalia mahindi. Je, ni nini mmepata communication yoyote?
Hatuna dalili yoyote.
Asante sana. Brenda, you've heard from farmers here in the North Rift region. Of course, you can see long queues of lorry outside the NCPB depot, but just the small matter of the remaining time that will determine the fate of farmers.
Farmers here in Uasin Gishu County. Brenda.
Right, thank you so much, Elvis Kosgei, for that. Always a pleasure talking to you as you bring us up to date with what is making the headlines in Eldoret. It is exactly 33 minutes.